Kuna ujumbe ambao Mungu alinipa wa kuzungumza na kanisa, na ni kitu cha muhimu sana kwa watu wa Mungu kukifahamu, na ni kitu pia cha muhimu kwa watumishi wa Mungu kukifahamu. Haleluya. Na neno ambalo Mungu alinipa ni neno ambalo lina wajibu ndani yake. Amen. Maana yake kanisa lina wajibu, na sasa watumishi wa Mungu wana wajibu mkubwa kufahamu hichi kitu ambacho Mungu amenipa cha kuzungumza. Ujumbe unasema wakati wa kuijenga madhabahu ya Bwana. Wakati wa kuijenga madhabahu ya Bwana. Wakati wa kuijenga madhabahu ya Bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30, 31 na 32. Biblia inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako itakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Haleluya. Neno la Bwana linasema ya kwamba Eliya aliijenga madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Na kitu ambacho Mungu amenipa kuzungumza na wewe kinasema huu wakati tulionao ni wakati wa kuijenga madhabahu ya Bwana. Sasa madhabahu ya Bwana inaweza ikaharibiwa, lakini pia inaweza ikatengenezwa. Na jinsi madhabahu ya Bwana ilivyo ndicho kitakachoamua maisha yako wewe ambaye unakwenda kuabudu kwenye hiyo madhabahu yawe ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani maisha yako yawe ya mafanikio kama madhabahu unayosali haiwezi kukufanikisha. Haiwezekani umuone Mungu kama madhabahu ile ambayo wewe unaenda kumwabudu Mungu hayupo Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye swala la madhabahu, mtu wa kwanza anayehusika kwenye madhabahu ni mtumishi ambaye Mungu amemweka kwenye ile madhabahu. Mambo ya Walawi sura ya 6. Mambo ya Walawi sura ya 6. Angalia kitu cha msingi hapo. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Walawi ambao ndo walikuwa makuhani, ambao sasa hivi wanafananishwa na watumishi wa Mungu, wanafananishwa na wachungaji, wanafananishwa na wainjilisti, wanafananishwa na walimu, wanafananishwa na manabii na huduma zote ambazo zipo kanisani zinafanya kazi. Biblia inasema ya kwamba hawa walikuwa wamepewa kazi ya kuihudumia nini? Madhabahu. Na anasema kwamba moto uliokuwepo madhabahuni, anasema utatunzwa uwake daima. Na ambaye ana kazi ya kutunza moto wa madhabahuni, Biblia inasema ni kuhani, au kwa lugha nyingine ni mtumishi. Amen. Maana yake ni kwamba mtumishi wa Mungu yeye ndo ambaye ana kazi ya kufanya madhabahu iwe ya namna gani. Hasa anasema moto utatunzwa kwenye madhabahu wake daima, usifanye nini? Usizimike. Maana yake hii madhabahu inapokuwa na moto, mimi kazi yangu ni kuhakikisha huu moto haufanyi nini? Hauzimiki. Mchungaji yoyote yule au mtumishi yoyote yule, kazi yake ni kuhakikisha kwamba moto wa madhabahu haufanyi nini? Hauzimiki. Sasa watumishi wengi wamekuwa hawajui wanafanya nini kutunza moto wa nini? Wa madhabahu. Na huu ndio ujumbe ambao Mungu alinipa wa kuzungumza na kanisa, kwa sababu siku hizi watumishi wa Mungu wametumia madhabahu kama sehemu ya kwenda kujibizana na mtumishi mwenzake. Mungu atusaidie.
Madhabahu zimetumika kama sehemu ya kwenda kuwasema washirika kwamba kuna mshirika amekosea, badala umuite pembeni, unasimama madhabahuni unamtafutia ujumbe, unakuwa unaharibu madhabahu. Sijui kuna rais sijui amefanya nini au kiongozi wa serikalini kafanya nini. Unaona mtumishi anasimama madhabahuni anaanza kumsema rais madhabahuni. Kazi ya madhabahu sio kumsema rais. Kazi ya madhabahu sio kumsema mchungaji mwenzako. Kazi ya madhabahu sio kumzungumza mtu. Kazi ya madhabahu ni kumzungumza Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona madhabahu inamzungumza mtumishi mwingine, ukiona madhabahu inamzungumza kiongozi wa serikalini, haiwezi kukufanikisha. Haiwezi kukufanikisha. Haiwezi kufanya maisha yako yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi hawajui kupima madhabahu. Ukienda kanisani ukakaa, unaweza ukajua hii madhabahu unayoabudu ni ya namna gani. Ili ujue madhabahu unayoabudu ni ya namna gani, sikiliza inasema nini. Haleluya. Kwa sababu madhabahu huwa inafanya nini? Inazungumza. Tuangalie Ufunuo. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Sio watu wengi wamewahi kuona hivi vitu kwenye Biblia, lakini nataka ujue kwamba madhabahu huwa inazungumza. Haleluya. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Biblia inasema, nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Ufunuo 16 mstari wa 7, Biblia inasema nikasikia hiyo madhabahu ikisema. Maana yake madhabahu huwa inasema. Haleluya. Madhabahu huwa inafanya nini? Inasema. Sasa kama madhabahu utaanza kusikia inazungumza maneno ambayo sio ya kumtukuza Mungu, inazungumza maneno ambayo hamna neno la Mungu, inaleta umbea. Unaona kabisa mtumishi anazungumza kitu ambacho ni umbea. Unaona mtumishi anasimama madhabahuni anazungumza kitu ambacho hakipo. Hiyo madhabahu haiwezi kubadilisha maisha yako. Hiyo madhabahu haiwezi kukufanya umuone Mungu. Ndio maana kuna sehemu unaweza ukaanza kusali, maisha yako yakaingia kwenye shida. Kuna sehemu unaweza ukaanza kuabudu, ukaanza kupata migogoro kwenye ndoa. Na kuna sehemu unaweza ukaenda kusali mara moja tu ukashangaa unapata amani. Kuna sehemu unaweza ukaenda kusali mara moja tu, kuna kitu kilikuwa kimekwama kikafunguka. Kwa sababu gani? Ile madhabahu inamzungumza Mungu. Ile madhabahu ina moto. Haleluya. Sasa watumishi siku hizo wamekuwa wanasimama madhabahuni. Anasimama madhabahuni, badala ya kulizungumza neno la Mungu, anaanza kumsema mtumishi mwenzake. Badala ya kulizungumza neno la Mungu, wanawasema viongozi wa serikali, wanawasema hivi. Madhabahu imekuwa sehemu ya yaani kama vile ndo jukwaa la siasa. Sielewi. Mungu alichokuwa ananiambia, alikuwa ananiambia kwamba kama mtumishi anataka, ameona mtumishi mwenzake amekosea, anachotakiwa kufanya sio kwenda madhabahuni kumsema yule mtumishi, aende nyumbani kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaona kiongozi wa serikalini amekosea, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya amekosea, nenda kwenye ofisi yake, usisimame kwenye madhabahu ya Bwana kumzungumza mkuu wa mkoa. Huo sio ujumbe wa Mungu.
Amen.
Huo sio ujumbe wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hajatuita watumishi tuihubiri serikali, hapana. Watumishi hawajaitwa wasimame madhabahuni kuzungumza kwamba sijui fulani kafanya hivi, sijui mkuu wa mkoa hajasoma, sijui mkuu wa mkoa kafanya nini. Sio neno la Bwana lile, sio neno la Bwana. Mungu atusaidie sana. Sio neno la Bwana. Soma kwenye Biblia. Sisi watumishi tumepewa vitu vingine, tumepewa kuomba, tumepewa kubariki, tumepewa kufundisha watu waliookoka neno la Mungu. Tuambie watu kwamba Yesu anarudi, Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, Yesu ni mwema, Yesu anasafisha, Yesu anabariki, Yesu anainua, Yesu anafanikisha. Ndio kazi ambayo tumepewa. Na tunapokuwa tunalizungumza neno la Bwana kwenye madhabahu, tunafanya madhabahu iwe na moto, iwe na nguvu. Na kila mtu ambaye anajiunga maisha na ile madhabahu lazima apokee muujiza wake. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mathayo sura ya 23. Kuonyesha kitu cha msingi hapa. Mathayo sura ya 23. Madhabahu ndio ambayo inapokea sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtumishi. Tunaenda pamoja. Madhabahu ndio inapokea nini? Sadaka. Sio watu wengi wanaelewa utofauti wa mtumishi na madhabahu. Na Ndio maana nimekuonyesha kule kwenye Ufunuo anasema madhabahu ikasema. Mtumishi anaweza wale ambao wamewahi kuhubiri wanaelewa. Unaweza ukasimama madhabahuni haujajiandaa chochote. Mungu atusaidie sana. Lakini ile tu umesimama, Roho Mtakatifu akakufunika. Ukashangaa umefundisha vitu ambavyo mpaka wewe huvielewi. Kilichosababisha uweze kuzungumza ni kwa sababu ya madhabahu. Haleluya. Unaweza ukasimama madhabahuni ukaombea watu wakafunguliwa. Unaweza ukasimama madhabahuni likaja tu neno la Bwana ukatamka. Unaweza ukasimama madhabahuni ukaja unabii kwa ajili ya mtu fulani. Lakini kama ungekuwa nyumbani ule unabii usingekuja. Kwa nini unabii umekuja? Kwa sababu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno unalotamka madhabahuni tukiwa unalo makini sana. Kwa sababu sio kwamba mtumishi anasema kama anavyojisikia, linakuja kutoka mbinguni. Sasa lile neno ambalo linakuja ndio linasababisha maisha yako afanye nini? Yabadilike. Na madhabahu ndiyo ambayo inapokea sadaka yako na ndiyo ambayo inaitakasa sadaka yako. Haleluya. Sasa ukitaka kujua kwamba sadaka yangu hii itabarikiwa au itakuwaje kuwaje na kuwaje kuwaje, angalia madhabahu unayotoa iko vipi. Kama mtumishi wa hiyo madhabahu ana tabia fulani, utatoa sadaka utaondoka na ile tabia. Mungu atusaidie. Wewe kama una tabia ambayo ukatoa sadaka hapa, ile tabia yako inaungua hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile sadaka yako ukisema Mungu kwa sadaka hii naambatanisha na moyo wangu, kuna tabia ulikuwa nayo, ule moto ambao uko kwenye madhabahu utasababisha ile tabia yako itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mtumishi ana tabia mbaya na ile madhabahu haina moto, utatoa sadaka, badala ya wewe kufunguliwa ndio unatoka na shida nyingine. Ndio pale unaona mtu ametoa sadaka kwa sababu ndoa ya mtumishi wao ina shida. Sijui mnanielewa? Ile shida inaingia hadi kwako kwa sababu umetoa sadaka. Kwa sababu mtumishi ana tabia ya kuchukia watu, ana tabia ya kiburi, ana tabia ya uzinzi, uasherati. Ukitoa sadaka unashangaa, hivi mbona tangu nimeanza kusali pale, kwa nini na hizi tabia? Mbona nimekuwa mtu wa tamaa? Ile madhabahu haina moto, lakini inakupa roho nyingine. Mungu atusaidie sana. Madhabahu ambayo haiwezi kukufanikisha, utasali miaka na miaka, uchumi wako unazidi kushuka chini. Lazima ujiulize, Mungu alisemaje? Alisema tafuteni ufalme wake na haki yake. Mengine ukija kanisani unatafuta nini? Ufalme wa Mungu. Ukitoa sadaka unatafuta nini? Sasa kwa nini usizidishiwe? Hata kama unauza mchicha, hata kama unauza cabbage, kwa nini usizidishiwe? Ukiona uzidishiwi, fuatilia hiyo madhabahu ni aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kila siku mchungaji anasimama madhabahuni anazungumza umaskini, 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 subiri uone. Utaona, yaani mtaona kanisa zima watu wanakuwa maskini. Anakuambia sisi sio lazima tuwe matajiri. Neno alisemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema utafuteni ufalme wake na haki yake, mengine tazidishwa. Kwa hiyo madhabahu inachokizungumza, ukitoa sadaka kitatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma Mathayo 23, Mathayo 23 mstari wa, nianze mstari wa 18. Mstari wa 18. Yesu akasema hivi: tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Mstari wa 19, vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Yesu aliwauliza. Mstari wa 19 kwamba ni ipi iliyo kubwa kati ya sadaka na madhabahu? Akasema ni sadaka au ni madhabahu inayoitakasa sadaka? Sasa swali ambalo Yesu anauliza hapa ndani yake linajibu. Haleluya. Kwa Kiingereza tunasema rhetorical questions. Amen. Yaani ni maswali ambayo yanakuwa yana majibu tayari. Na kwenye Biblia yamo maswali mengi sana. Kwa mfano kuna sehemu anasema Mungu akiwepo upande wetu nani aliye juu yetu? Lile swali linajibu tayari kwamba Mungu akishakuwa upande wetu hamna ambaye anaweza kuwa kinyume na sisi. Haleluya. Anasema Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Lile swali tayari linajibu, manake kama Mungu ni nuru yako hamna mtu wa kufanya nini? Wa kumwogopa. Mnanielewa? Sasa hapa anasema vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Anasema kilicho kikubwa ni madhabahu inayotakasa nini? Sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka inategemeana na ile madhabahu uliyotoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo ambacho nataka muelewe na kitu ambacho Mungu amenipa kuzungumza ni kwamba tumekuwa na watumishi wengi siku hizi wameharibu madhabahu ya Bwana. Na ujumbe Mungu alionipa ananiambia kwamba huu ni wakati wa kutengeneza madhabahu ya Mungu. Haleluya.
Madhabahu ya Mungu inatengenezwa kwa namna gani? Kwa njia ya neno la Mungu na maombi. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 6. Kwa njia ya neno la Mungu na nini? Na maombi. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4. Biblia inasema, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Ndivyo mitume walivyojibu. Wakasema sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Maana yake sisi watumishi kazi yetu tuliopewa ni kuomba na kulizungumza neno la Bwana. Tusimame madhabahuni kulizungumza neno la Bwana. Sio kuzungumza maisha ya watu, sio kumzungumza rais, sio kuzungumza serikali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bungeni wafanye nini kama mtumishi anazungumza serikali? Mungu atusaidie sana. Kwenye vikao vya vitongoji hawa madiwani wazungumze nini? Kama mchungaji unasimama madhabahu unaanza kuzungumza sijui CCM imefanya hivi, Chadema imefanya hivi. Sasa na kina Mbowe wazungumze nini? Mungu atusaidie. Unajua haya mambo watumishi hawayaelewi, lakini ndio yanasababisha kanisa haliwezi kukua. Mungu ametuita watumishi tumzungumze Kristo ndani ya kanisa, tumzungumze Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzungumze mafanikio yanayotoka mbinguni, tuzungumze uweza wa Mungu, ndio kazi yetu. Na ukiona mtumishi anazungumza hayo mambo, lazima uwepo wa Bwana utatembea. Haleluya. Lazima watu watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ambayo inazungumza neno la Mungu ni madhabahu ambayo inaweza kukufungua. Ni madhabahu ambayo imebeba uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wataingia kanisani, hautaweka mikono juu yao, lakini kwa sababu umelizungumza neno la uponyaji, Bwana atawaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatusimami madhabahuni kuwapiga vita watumishi wengine, sio kazi yetu. Tuko madhabahuni kuwaombea. Wakiwa ni maadui zetu tutawaombea. Wakiwa wanatuchukia tutawaombea. Tutawabariki, tutawatamkia mazuri. Mungu ametuambia kwamba sisi tubariki, tusilaani. Haiwezekani wewe chemichemi moja itoe maji matamu na maji machungu. Huwezi ukasimama madhabahuni hapo hapo unafundisha upendo, hapo hapo unafundisha chuki. Haiwezekani. Huwezi ukasimama madhabahuni hapo hapo unafundisha kubarikiwa, hapo hapo unafundisha umaskini. Haiwezekani. Huwezi ukasimama madhabahuni ukasema hapo hapo unafundisha uponyaji, hapo hapo unafundisha magonjwa. Haiwezekani. Kama tunazungumza mafanikio ni mafanikio tu. Kama tunazungumza utakatifu ni utakatifu tu. Kama tunazungumza kuinuliwa ni kuinuliwa tu. Kama tunazungumza upendo ni upendo tu, tena usio na unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Huu ni wakati wa kuitengeneza madhabahu ya Bwana. Nchi yetu ya Tanzania inatakiwa itengeneze nini? Madhabahu. Mungu hawezi akaifanikisha nchi kama kanisa halijasababisha mafanikio yaingie kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasimama madhabahuni unailaani nchi yako, Mungu hawezi akaibariki. Kama mtumishi anasimama madhabahuni analaani washirika wake, Mungu hawezi akafanya nini? Akawabariki. Ndio maana mimi kila siku nikisimama hapa, sikizeni maneno ninayozungumza. Nazungumza maneno ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua nikitamka hivyo inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua madhabahu ina nguvu yake. Siwezi nikasimama hapa madhabahu nikaanza kuongea mambo yangu. Nazungumza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hatuko kusikiliza story, tupo kumsikiliza Yesu Kristo. Hapa tuko watu wako hapa kufunguliwa, watu wako hapa kuwekwa huru. Umekuja na stress, umekuja na mawazo, hapo unawekwa huru. Umekuja kichwa kinauma, unatakiwa upone. Hasa mtu amekuja kichwa kinauma, miguu inauma, unaanza kumwambia sijui katibu wa CCM amezungumza hivi na hivi. Hivi inakuja kabisa. Mungu atusaidie sana. Mtu amekuja kanisani amechanganyikiwa, anaumwa, amebebwa, amefikishwa hapo. Unaanza kuzungumza kwamba mnajua mtumishi fulani na fulani, yule mtumishi amhubiri Mungu. Imeandikwa wapi kwamba ndio utufundishe leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Inatoka wapi? Wewe umeona makosa ya mtumishi fulani, mfate nyumbani kwake huko. Ndicho Mungu alichoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtumishi yote hata kwenye TV, hata kama ana watu wangapi, ukiona anamzungumza mtumishi mwingine, anamponda rais, sijui anaongelea wasanii. Hivi kweli unasimama madhabahu tunazungumza wasanii kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli. Neno la Mungu, hii Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, watu wamekaa pale hata mstari mmoja hawajaambiwa. Cha kwanza anasimama tu mtumishi, anaanza kuzungumza watu fulani fulani. Huko ni kutafuta tu ili watu waanze kufuatilia mahubiri yake. Ni kutafuta ili watu wajiulize leo amezungumza nini. Watu hawaendi kusikiliza neno la Mungu, wanasikiliza leo ametoa kitu gani kipya, leo kampiga nani. Unasimama kwenye madhabahu ya Bwana kumpiga mtu. Mungu atusaidie sana. Mnaona ambavyo nchi yetu iko kwenye shida. Nenda nchi ambazo zimefanikiwa, watu ambao wanamjua Mungu wakisimama madhabahuni wanabariki nchi yao.
Amen.
Nchi kama ina shida, nabii anasimama pale anasema tuombee nchi. Nabii hayupo madhabahuni kulaani nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatupo kulaani nchi, hapana. Hatupo kulaani nchi, tupo kuiombea, tupo kulia kwa ajili ya nchi, tupo kulia kwa ajili ya rais, tupo kulia kumwombea, na sio kumwombea kwa kujionyesha. Eti mtu anasimama madhabahuni anasema sasa tunamwombea rais, sio kwa kujionyesha. Utamwombea nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuombea bunge, unataka kuombea nini? Sio mpaka kamera zikuonyeshe kwamba unaombea bunge. Piga magoti chumbani kwako, muombee rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa huu ujumbe nizungumze. Haleluya. Ili watu wafundishwe, waelewe kwamba madhabahu tunataka tuijenge iwe na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusimame.